E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Baada ya Diamond bwana kuwa ametangaza kwamba yeye pamoja na Zuchu hawako pamoja tena kwa sababu kuna kigogo ambaye anatoka na Zuchu. Kuna kigogo ambaye anatoka na Zuchu. Sasa wabongo wamekuja na kuanza kuzungumza bwana. Wamechukua zile komenti za Diamond Platnumz pale kwa mdogo wake, kwa sababu Diamond Platnumz bwana ameweza kukomenti hizi komenti kwa mdogo wake ambaye ni Eddy Santos, baada ya Eddy Santos kuwa ameposti picha akiwa na mpenzi wake, na Diamond Platnumz akamwambia mdogo wangu sasa kilichobakia ni kuchoma ubani sasa. Eddy Santos akasema kaka, nakusubiri wewe uanze alafu mimi nimalize. Diamond akasema kwamba mimi bwana nishanyang'anywa na vigogo, siko na Zuchu tena. Kwamba bwana mbona mimi nishaporwa kitambo sana na vigogo kaka. Kwamba bwana Diamond Platnumz anasema yeye kashaporwa na vigogo kitambo sana. Sasa wabongo bwana wamechukua zile komenti za Diamond Platnumz na kuja na kuanza kuzidiskasi kwa hiki ambacho Diamond Platnumz amekisema. Huyu akaja akasema kwamba anatuchota tu huyo Zuchu si kashatuambia, kashatuimbia na nyimbo kabisa kwamba tunaosubiri penzi livunjike sisi ni tumbiri. Huyu akaja akasema kwamba na utasubiri sana. Huyu akaja akasema kwamba akaja akasema nitasubiri nini? Kwa sababu kwamba utasubiri sana waachane, lakini hawawezi kuachana. Kwa sababu kwamba nani kasema anasubiri waachane? Umesoma vizuri ukaelewa nilichokiandika. Kwa sababu kwamba katuita tumbili kabisa. Yakaja akasema we acha tu. Anatuita tumbili alafu eti bwana anasema wameachana. Nyo. Huyu akaja akasema hizo ni kiki tu, hawana lolote hao. Huyu akaja akasema kwani hamjawazoea hao? Kwani hamjawazoea hao? By the way, Eddy Santos pia baada ya kuwa Diamond Platnumz amesema mbona nishaporwa kitambo sana na vigogo kaka. Eddy Santos akaja akasema nyie nishawazoea. Kwamba nyie mimi nishawazoea. Unaona bwana kwamba Eddy Santos anasema aishawazoea hawa watu kwa sababu leo wanapatana kesho hawapatani, leo wanapatana kesho hawapatani. Kwa hivyo Eddy Santos anasema mimi nyie mbona nishawazoea. Kwa hiyo hata sioni shida kabisa. Dogo pia anaelewa mfumo ambao upo kwa kaka yake kwamba ni jamaa ambaye hatulii, yeye pamoja na Zuchu hawatulii kwenye mahusiano yao. Kila siku anagombana, kila siku anapatana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba maombi yako, maombi ya wengi yamejibiwa. Maana mlitaka hivyo, sasa ni wakati wenu mkamchukue. Shida sasa huwezi ambia watu kwamba shida sasa huwezi imbia watu na sauti ya mahaba aweze kutoa mawazo mingi, lakini jaribu tu. Anasema wacha sisi tungoje albamu ya Zuchu tuweze kupita wakongwe kwenye muziki. Huyu sijana maana gani jamani? Huyu akaja akasema tumbili mtasubiri sana, Zuchu ndo kaimba hivyo jamani, au mmesahau? Kwamba bwana Zuchu alisema wanaosubiri penzi livunjika ni matumbili tu na watasubiri sana. Akaja akasema kwamba kumekucha nimechoka mie. Kwamba ndo kwanza asubuhi lakini watu ndo hivyo wako nyanga nyanga, story ni nyingi kweli kweli. Kwa sababu kwamba kumekucha na makucha yake kule Zenji adhabu imeisha. Nadhani safari hii full moon party bila kiki hatoki mtu. Unaona bwana kwamba kule Zanzibar adhabu imeisha. Kwa hivyo kwenye party ile ya full moon party bila kiki hawezi kutoka mtu. Unaona bwana. Kwa hivyo kila mmoja anaongea lake. Wengine wanasema ni kiki, wengine wanasema ni kweli, wengine wanasema nini. Hivyo mambo ni taflani. Kwa sababu kwamba ni aibu aisee. Kwa sababu kwamba malizeni caption basi, comments mtasoma tu jamani. Kaa. Akaja akasema kwamba hebu watu wache jamani, mbona kama wanataka kutulazimisha na kiki zao. Kwamba bwana huyu hapa anasema watu wache, mbona kama wanataka kutulazimisha na kiki zao.
Huyu hapa akaja akasema kwamba unavohaha sasa, ni kweli mlikuwa wote kwenye madawa. Wewe sijui ulikuwa unaroga kilaza gani? Akaweka emoji za kucheka. So hapa anasema kama wewe unasema Zuchu penzi lake hilo ni anatumia madawa, basi mlikuwa wote huko kwenye madawa na wewe sijui ulikuwa unamroga kilaza gani? Huyu akaja akasema kwamba anasema hakuna cha dawa hapo. Mwanaume anatulia anapopataka yeye na hakuna cha kigogo wala nini. Kuna bomu tunaandaliwa tulipuke nalo. Mimi siamini katika dawa, maana hakuna watu wachawi kama hawa, kama Waha. Hizo dawa zisingefanya kazi. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz ni kutokea Kigoma Muha. Kwa hivyo anasema aamini kama Zuchu anatumia dawa kwa sababu hakuna watu wachawi kama Waha. Wanapenda dawa kinyama. Ndo akina Diamond. Lakini Diamond ni Manyema, Manyema, Waha wote ni huko huko. So anasema kwamba yeye aamini kwamba Zuchu anatumia dawa. Hizo dawa zingedunda. Yasa kwamba wafunga ndoa siku sio nyingi, wanafunga ndoa siku sio nyingi. Lakini ukiona wanagombana sana ujue kuna upendo wa kweli. Kwamba bwana pale ambapo mazongwe, pale ambapo fitina, pale ambapo kuna majaribu, pale ambapo kuna ugomvi, basi kuna upendo ndani yake. Lakini pale ambapo pamenyoka tu hivi hakuna upendo ndani yake. Huyu akaja akasema wanafunga ndoa gani wewe? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu mlitaka hivyo, watu mlitaka hivyo, sasa mnaweza kwenda kumchukua Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, hebu tuacheni jamani, huu mbona kama ni uongo, kwa sababu kwamba kumekucha, King'ang'a ngapewa maneno mazuri. Huyu akaja akasema kwamba jamani jamani. Huyu akaja akasema kwamba toka tamasha la Simba Day Alikiba alivyo kichafua hajasikika, sasa anatafuta kiki. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz ni kama anatafuta tu kiki kwa sababu tokea tamasha la Simba Day Alikiba alipokichafua kule, huyu hapa anasema basi Diamond Platnumz hajasikika tena, kwa sasa hivi anatafuta tu mbinu namna gani ya kuweza kurudi mjini. Ni maoni ya watu wanaongea, ni maoni ya watu wanazungumza. Unaona bwana. So yeah, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.